Kwa jina naitwa Rulea Sanga, nikukaribishe sana sana katika TV yetu ya Mlima wa Moto, Mikocheni B, ambayo iko chini ya Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Siku ya leo nataka nikushirikishe tu baadhi ya points ambazo Bishop Dunstan Maboya aliweza kuzitoa katika mahubiri yake aliyoyafanya katika kanisa la Mlima wa Moto. Na ilikuwa ni siku ya seminar ya Mid Year Crossover 2017. Pointi ya kwanza alisisitiza sana juu ya watu kutokata tamaa. Kutokata tamaa. Kwa sababu kuna watu ambao walipanga mipango yao mwezi wa kwanza mwaka ulivyoanza, na sasa hivi wamefika nusu mwaka na mipango yao bado haijakamilika. Kwa aliwaambia wasikate tamaa, kwa sababu unao tena muda mwingine na hujamaliza mwaka, unao tena miezi 6 ya kuweza kutimiza haja ya moyo wako, kutimiza yale malengo ambayo uliyapanga. Na hayo yote yanaweza katimia tu pale ambapo utakuwa unamshirikisha Mungu kwa kila jambo unalolifanya. Pointi nyingine alisisitiza watu kushika neno. Kushika neno akimaanisha kwamba unapolisikia neno la Mungu au unaposoma neno la Mungu kupitia Biblia, kupitia vitabu vitakatifu, unatakiwa kuyafatisha yale ambayo umefundishwa na kuyafanyia kazi, na sio uwe mtu wa kusikiliza tu and then baada ya kusikiliza ukarudi nyumbani unakasahau yote. Sikiliza neno la Mungu, lifanyie kazi na utaona matunda ya hilo neno ambalo umelikuwa umelisikia au lile neno ambalo umelisoma. Point nyingine alisisitiza sana viongozi wa makanisa au wachungaji au watumishi wa Mungu ambao wanawaongoza watu kuwa wakali, akimaanisha kwamba kiongozi yoyote katika kanisa au mchungaji yoyote katika kanisa ni lazima uwe mkali kwa waumini wako. Na hicho kitendo ambacho nakifanya ni kwamba unaonyesha ujasiri, na ili watu wasiweze kule, kwa sababu wewe ukiwa mpole unasababisha hata waumini wako kulegea katika kile ambacho wanakiamini kutoka kwako. Kwa lazima uwe mkali. Na pointi ya mwisho alizungumzia watu kuwa na wivu. Unapokuwa na wivu, jambo fulani labda mtu kakutendea baya, unapokuwa na wivu lazima upeleke sadaka ya wivu. Wewe una wivu, unapenda jambo fulani na huna uwezo. Kinachotakiwa pale, kwa sababu una wivu, unapenda kile kitu kiweze kufanyika na huna uwezo wa kukifanya, unachotakiwa ni kupeleka sadaka ya wivu kanisani. Karibu na ushirikiane nami kumsikiliza Bishop Maboya. Bishop Maboya huyu hapa.
Kile kitabu cha Zaburi 89 na ule mstari wa 34 Tanzania sasa 5. Nguvu tulizo nazo sisi, haleluya, sio katika kelele tulizo nazo, bali katika neno la Mungu. Maana hili neno limepimwa, limehakikishwa, limechujwa mara saba, likaonekana linafaa kwa afya, mafundisho na utajiri. Sasa hapa Mungu mwenyewe anasema mimi sitalihalifu neno langu. Sasa hili neno ninapolisoma linaletea kidogo kigugumizi hivi, kwa sababu mwingine anasema bana, toka Januari mpaka leo sijaona lolote mimi. Niliyoyatarajia sijayaona. Nimetoa zaka, nimetoa fungu la 10, nimefanya hiki na hiki, mimi sijayaona. Sasa mimi nikuulize swali, nikusute, sema amina. Una hofu kwani unakufa lini? Tunashindwa kuelewa ukuu wa huyu Mungu. Mungu anamwambia Daudi, mimi sitalihalifu neno langu. Kwa maana Daudi alikuwa anapita sehemu, mtoto wako atastawi. Unakuwa na mashaka, mbona unakuwa kama mtoto mdogo unataka kula peremende tu na chocolate? Pressure ya nini? Hii pressure ya nini? Kwani unasema Mungu amekuacha?
Kwani unakuwa mvivu hata kuingia kwenye nyumba ya Bwana? Ngoma ni kuyaelewa maandiko. Kwani unashindwa kuelewa? Labda nikutie moyo. Ni kweli katika hiki kipindi cha kwanza, na jaribu ulilonalo ni kiwango chako, na lazima uvae suti, pumua mbele kwa mbele. Lazima uweke malengo ya kwamba safari hii shetani anapigwa 4 bila, na fungu la 10 nitatoa, na sadaka ambazo sijazitoa nitazirudisha upya. Usikae mambo ya kubembeleza bembeleza. Mtoto wako anakuambia hapana, naona kuna jini natoka huko, ngoja ulifunge wapi? Shika andiko mbele. Lazima wewe uwe kichwa. Kuna mambo ya kuelewa na watoto na kuna mambo yanayobeba mwenyewe. Waambie baba vipi? Ha, mambo safi. Chukula chakula hapo. Chukula chakula, akalaleni, ukibaki mwenyewe unabaki tu. Jinsi ya kutoka. Sio unatangaza hali ya hatari mpaka kwa watoto walioko primary school. Unawaletea matatizo ya akili. Prove yourself that you are a man. Ya kwamba unayaweza mambo yote. Alipobanwa Ibrahimu amebanwa na mtoto wake. Kondoo tunayo, kuni tunazo, moto iko wapi? Ibrahimu alipumua akaachia, kwa sababu Bwana atajipatia. Alibeba mzigo peke yake. Wewe mzigo mdogo unalia, unalia, mwanaume unalia ndani, unalia ndani. Mama mama unalia. Unawamaliza wale. Mwanaume sio kubembelezwa, mwanaume ndio anabembeleza watu. Kwa sababu ana nguvu, sema amina. Ameitwa kichwa, mtu mmoja aseme amina glory. Hawezi kuwa na hofu hata kama amekamatwa kwenye vyeti feki, anajua kuna sehemu ya kutokea. Kwa maana pamoja na vyeti feki, lakini alijitahidi, amepeleka watoto sekondari. Uangalie mema ya Mungu. Leo umekaguliwa, unaona hali ngumu, huangalie watoto uliowasomesha kwa akili hiyo uliyokuwa nayo nyuma. Maana ulichukua vyeti feki, Mungu ameangalia ile, lakini hawezi kuchukia, anaangalia jinsi ulivyopromote watoto wako. Hata Daudi alikula mikate ya onyesho bila kibali, alikula, sema amina. Hebu mwangalie Mungu na umfurahie Mungu katika hali zote, sema amina, ya kwamba no matter what, shetani lazima ale nne bila, lazima ale nne bila. Usipoangalia hivyo utaona mambo magumu. Unalala na pressure, sema amina. Unalala na nini? Na pressure. Acha pressure ziende kwa Wafilisti, sio Waebrania. Waebrania wana siri kubwa. Mungu anasema nimeapa, nimeapa kwa utakatifu wangu, sitamweleza mwanangu uongo. Mungu akisema neno amesema, iwe upande wa afya, iwe upande wa uchumi, upande wa nini. Sasa ninachosema hivi, ulipigwa 2-1. Safari hii lazima achukue 4. Hebu sema shetani, hakutakuwa na muda wa nyongeza. Ninakupiga ndani ya 90. Mpe Bwana makofi glory. Ndani ya 90. Ndani ya 90. Sasa Mungu ukimwona mpaka ameapa kwa utakatifu wake kwamba atasimama na wewe, kuna vitu naye anataka ufanye. Usiende kama zuzu, kuna vitu ambavyo unataka ufanye. Sasa mimi nakupa vipointi viwili tu, sema amina, ambavyo nataka uvifanye leo. Na kama ulikuwa huviwezi, basi ujue leo ndio mwanzo wako wa wokovu. Maana Mungu mpaka ametoka mzima mzima, anasema ninaapa kwa nafsi yangu. Alafu wewe unakaa kimya tu, amen, nimepokea, kuna issue. Nasema kuna viissue. Nisomee Petro wa kwanza 2:15. Kuna viissue.
Petro wa kwanza 2:15.
Sasa hapo tuanze viissue, sema viissue. Haya, twende taratibu pale Lukumani. Kwa kutenda mema
Mzibe vinywa vya ujinga
mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu.
vya watu wapumbavu.
Kwa maana huwezi ukawasafisha watu wapumbavu, huwezi ukaondoa watu wajinga. Watu wajinga na wapumbavu unawabana wao kwa
Enyi watumishi, watiini bwana zenu kwa hofu nyingi,
Enyi watumishi, watiini bwana zenu kwa hofu nyingi,
sio wao walio wema
sio tu wale walio wema na wenye upole tu, na walio wakali.
na wenye upole tu, bali na wao walio wakali.
Enyi watumishi,
Watiini bwana zenu kwa hofu nyingi,
watiini bwana zenu kwa hofu nyingi,
sio wao walio wema na wenye upole tu,
sio wale tu walio wema na wenye upole tu,
bali na wao walio wakali.
na wao walio wakali. Sasa tatizo sisi wote tunachagua. Unalekea kazi kubembelezwa bembelezwa, Tafutia kubembelezwa, ukemea kidogo tu noma. Imekuwa nongwa na hao walio wakali. Ndio maana hata ukienda kwenye nyumba yoyote, kuwe na maid au houseboy, yani wale mabinti wa ndani, kama mwenye nyumba kila wakati yuko tu haleluya haleluya haleluya, bila ukali, nyumba haiendi. Na wewe kama unafanya kazi ya umaid au houseboy, ukiona bwana wako amekuwa mkali, ujue anatimiza maandiko. Hajanielewa nasema nini? Tatizo walokole, hata mlokole ukimwajiri kazi analingalinga tu, upendwa, yani madhabahu anaingiza mpaka kwenye kibarua. Utaweza kazi? Lazima utenge muda wa ibada na muda wa kazi lazima uwepo. Umewajibika kwenye hii na hii, huwezi na kata hela, sema amina. Ukali unakuwepo. Ndio pale nguvu ya kanisa itakaposonga mbele. Unachukua hela kwenye vikoba utakurudisha, kisa unajitia kwa Yesu, lakini ukutana na mkali anakupeleka setu, na pale lazima utailipa, na hiyo itakupa lesson katika siku za mbele. Hata mtoto mdogo ili upumbavu utoke, anatoa usimnyime nini? Fimbo. Kwa maana mtoto upumbavu uondoke kwa nini? Kwa fimbo. Na sisi watoto wachanga katika roho tuwe. Na hii ndio inajaribu kulilemaza kanisa. Tatizo nini hapa? Mnajichukua kama fellowship. Kuna tofauti kati ya kanisa lenu hili la Mlima wa Moto na hivi vikundi vya maombi ya watu 200 300. Ipo tofauti kubwa. Ukiona Mungu amekusanya hivi, ujue Mungu ameiamini madhabahu. Sasa ili ujue kwamba huko kuna issue, wewe kimbilia hilo kundi la watu 200 300. Alafu jinsi siku utakapofunguliwa ndio utakuja kuelewa. Alafu itakuwa too late kwa sababu ulitoka huko kutukana. Neema ya Bwana iweze kusaidia. Ukali unahitajika, hasa unapoongoza kwenye jambo la aina yote ile. Kiongozi yoyote lazima awe very hard. Akiwa legelege tu atatokea maishu ya ajabu sana. Nilikutana na mtu mmoja akaniambia, bwana Mheshimiwa Rais wetu Magufuli mkali kweli. Nikamwambia sasa unataka wewe vipi? Wewe nchi kubwa hii, kuna Wasukuma, kuna Wagogo, kuna Wandengereko, kuna wanani. Hujui watu wanapendaje pale. Usipokuwa na uso wa limao utafika. Utafika. Wababa wangapi leo wamelegezwa, wameacha familia zao kwa sababu ya kutokuwa wakali kwenye maisha? Anakuta mtu tu anambembeleza tu, bwana unafahamu hivi na hivi na nini, anamfanyia masaji ya kichwa, analegea, mbona ndogo, anaongeza, watoto hawana chakula nyumbani. Lazima uwe hard. Unatembea na economy, kama unajua hela yangu ni hii ya nywele nywele, haiongezeki nyingine, full stop. Budget is nywele. Wewe unachekewa tu mtaani, umeshalegea, umeshalegea, una maisha gani, unaenda hivi. Utaweza maisha? Alafu nataka uishi miaka mingi ili udanganye miaka yote, udanganywe. Walioishi miaka mingi ni watu walio serious. Unapoambiwa Ibrahimu, Mungu alimuongeza akaishi mpaka miaka mingi, akupoteza macho yake. The man was serious. Ukiangalia Ayubu, misukosuko yote mpaka akapona, alikuwa very serious. Aliweka mpaka agano kwenye macho yake, akasema nina mke mimi, nimeweka agano, siwezi kuangalia miguu ya binti. Wewe haujawa serious. Unataka kuitwa kichwa but you are not a leader. Lazima uwe mkali.
Ambao ni nini? Mfano kama hapa mama alipokuwa anasimama na kuyatoa yale maonyo, kanisa zima tutakuwa tunasimama na tunapiga nini? Makofi. Kuonyesha pamoja linauma lakini nimepokea. Kwa maana hata matunda, hakuna tunda la aina moja. Kuna maembe, kuna machungwa, kuna mananasi, kuna mabibo na kuna ndimu. Na ndimu unaweza usione ina maana, lakini utaijua uzuri wa ndimu utakapoumwa na tumbo. Utajua uzuri wa ndimu utakapokula samaki. Yaani inaweza kama unakumbuka samaki sasa, haleluya. Utaijua ndimu iko ovyo, huwezi ukaimea hivi, lakini ina sehemu yake. Mwambie jirani yako, meza ndimu. Usidharau ndimu, inaondoa matatizo ya tumbo. Wewe unataka tu ni machungwa, mapapai, mabotamelo, sije machenza, maepo, ndimu. Usisome Kimasai. Hakikisha unatoa vizuri, sema amen.
Nanyi muwe na dhamiri njema,
Nanyi mwe na dhamiri njema,
ili katika neno lile mnalosingiziwa
ili katika neno lile mnalosingiziwa
mtayarishwe, watahayarishwe wale watukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo.
watahayarishwe. Oh, nimesingiziwa, sema amina. Nimesingiziwa hivi, mnaitaka kupigana, wewe piga matendo mema. Wewe umesikia tu umesingiziwa, basi unaanza kufoka, tuanza kupigana naye. Usinunue kesi. Sema amina. Usinunue kesi. Aha. Hebu endelea pale.
17.
Aha.
Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya.
Aha. Unafahamu kunapotokea kesi yoyote, aliyesingiziwa na mlalamikaji wote ni wajinga. Mungu mwenyewe anasema nitakupigania na wewe utanyamaza nini? Kimya. Unatafuta kundi likunge mkono ili ufanye nini? Uasi. Waliojaa hekima na busara hawatafuti makundi, wala wanatulia, wanatenda mema, alafu wakikataa wanaaibika wenyewe. Sema amina. Sema sadaka la wivu hilo.
Sadaka la wivu hilo.
Unafahamu kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta umeingia kwenye ishu huna kumbukumbu nayo, lakini ikaleta ugomvi kwenye mahusiano, ikaleta ugomvi, lakini ushahidi huna. Chukua sadaka ya wivu uje kwa kuhani, sio kwa nabii. Unamwona nani? Kuhani. Na unamwambia kabisa, bwana, hii sadaka yangu ni ya wivu, sina uhakika na lolote, lakini nina wivu. Na kuhani anaomba. Ile mimi nakwambia ina nguvu kuliko uchawi wa Bagamoyo wala Sumbawanga. Sasa wewe unabaki tu, mambo yanakusumbua mwenyewe tu, unasumbua mwenyewe tu, alafu unatafuta wahubiri mitaani wakusaidie kitu ambacho hata uhakika huna. Njoo na sadaka ya nini? Ya wivu. Alafu utaona Mungu atafanya nini? Na utoi popote. Unamwona nani? Kuhani. Kwa sababu yale maishu ni asili. Unalala na manunguniko, alafu utapenyaje? Utafanikiwaje? Oh, mimi mchumba wangu ametoka toka na nini, alafu tulishapatana muda mrefu na nini, si mchukue mchumba wako, leta sadaka ya nini? Ya wivu. Tusiumizane mambo ya kukagua simu hapa. Wewe bwana, vitu vimekucha, unaambia bwana njoo. Njoo. Kwa kweli mapatano yetu mazuri. Haya, unaleta sadaka ya nini? Na muda mwambia kabisa mchungaji, mimi nina wivu mbaya sana. Naomba unisaidie. Unashusha sadaka, unaomba. Inaleta upendo. Wewe utabaki tu kwenye message, wewe nakwambia nimekuona sijui kuna hivi na hivi, unaongea naye kumbe anaongea naye kaka yake. Unajibu kama nini? Ndio hayo mambo Zake wote, unawajua wajomba zake wote. Jamani, sisi Wakristo tunakwenda kibibilia. Wewe kama una shaka na umeshajiingiza unajisi kwa sababu ya mawivu yasiyokuwa yameeleweka, una mchungaji wewe? Na usiende kwa mchungaji wewe unashtakiwa, unashtakia nini? Nenda na sadaka ya nini? Ya wivu. Unapiga magoti akiomba, ngoma imekwenda. Utalala na pressure wala BP. Lakini wewe tatizo lako, mambo yako unataka kwenda kimya kimya, alafu unataka kumsurprise mchungaji, mwisho wako na wewe ndio unakuwa surprise. Na hiyo upeleke kwenye vituo vya maombi, unamwona kuhani na kuhani yuko hekaluni. Vitu vingine unalalamika, ushahidi huna, huna ushahidi. Basi tu nimeelezwa tu, nimeelezwa tu. Hata huyu mtoto sio wa kwangu, sio kwangu. Peleka sadaka ya nini? Ya wivu. Ina nguvu. Na hii ina nguvu kuliko ushirikina, kuliko kitu cha aina yote ile. Lakini wewe hujatengeneza mahusiano na kuhani. Wewe unadhani kuhani kuibia tu mbarikiwe? No. Kuna neema ambayo Mungu amempa, ambayo ile ombi akileta pale hakuna mizimu wala uchawi utakaosimama. Na hiyo unamuona binafsi. Ndio maana tunao wachungaji. Sio tu unakaa tu huyu anaangalia huku huyu huku. Hamsemi mzee mkishika kanisani bwana asifiwe mna no. Nje mkiji. Na usiende mikono mitupu, unaenda na sadaka ya nini? Ya wivu. Na unasema kabisa nina wivu mimi. Huyu mwenzangu hata akisalimiwa mimi nasikia kichefuchefu sana. Kuna siku moja mama, nilikuwa sehemu fulani, nilipokuwa mkaa nikaamua kesi moja ya lawyer mmoja. Huyo lawyer alimpa lift mama fulani. Sasa alipokuwa amempa lift yule mama alimpa lift yule mama. Yule mama naye alikuwa na matatizo tu na mahusiano na mwenzake, walikuwa wameachana kwa muda. Lakini unakuta sasa yule nani, yule mama, yule lawyer alimpa lifti kwa usamaria ulio nini? Mwema. Lakini jamaa aliacha, lakini alipoona amepanda kwenye gari akazikwa na nini? Na huyu. Anafuatilia gari mpaka nyumba na mtoto. Mimi issue kuipata nikamwambia bwana, wewe unatafuta kufungwa sasa. Utakuja kugombana bure hivi na hivi. Haya mambo nataka yaishe, leta sadaka ya wivu. Huyu jamaa hakuwa na mahusiano yoyote, amempa nini? Lift. Wachungaji wana kazi kubwa nini sana, sio vile tunavyozani. Ndio maana inabidi mchungaji wenu mnamwombea, mnamtia moyo, mind yake iweze kurelax, msimchefue, sema amina. Kwa maana yeye ameruhusiwa kukupenda, kuongea kwa upole, na ameruhusiwa kukukemea. Ameruhusiwa kukukemea. Na ile ni mamlaka ya kimungu, sema amina. Ni mamlaka ya nini? Usipoelewa, yani Mungu anaangalia what we call seniority. Who is senior? Jeshini unaweza ukawa na watu wote wa vyeo kimoja, wote ni makanali, lakini yule aliyewahi kupata ukanali ndio anakuwa topu na kamanda wa nini? Wa kikosi. Wewe toka pale, leta sadaka ya wivu, na unajieleza kwa mchungaji, nina wivu mimi. Kwani wewe utakuwa kwanza kwa wivu? Mungu mwenyewe ana wivu. Sasa mimi ni Mungu mwenye nini? Wivu. Sasa wewe ukiwa na wivu ni kitu kibaya. Si ndio maana amekuelekeza ukatoe sadaka ya wivu. Wewe unataka kuamua mambo yako yote, kuhani aelewi kitu cha aina nini yote, anashindwa kusimama pamoja na wewe. Naona nimekuudhi, simama pale ulipo. Haleluya. Ya 200 hapa wanahitaji kumwona mchungaji na kuombewa na sadaka ya wivu. Usijaribu kujichagulia, yuko mtu ambaye amepewa dhamana juu yako. Ninakueleza hivi kwa sababu nimesumbuliwa sana usiku wa leo. Katika hii miezi 6 uende salama. Uende nini? Salama. Wakati mwingine unajikuta tu umekaa kwenye eneo, hujui nini la kufanya. Unajaribu kumwangalia ndugu yako, unashindwa kumwelewa. Amen. Mungu akubariki dada yangu. Bwana akupe haja moyo wako. Uaminifu na upendo wa Bwana usimame pamoja nawe, na Bwana aondoe mateso yote.
Iko neema. Wakati mwingine mama tu anashindwa kuelewa, anakaa na mwenzake ndani wakiongea wako makambi ya polisi, sema amina, yani kituo cha kijeshi. Lakini mama akimwona mwenzake huko nje anaongea na wengine vizuri, ndio ehe ehe, anakuwa na wivu, mbona yule anaongea vizuri kwangu ongea vizuri. Ile unavunja na sadaka, waambie kabisa mnakerwa, sema amina. Mimi hapa tunaongea tu, watoto wanakula hivi na hivi, bila hiyo natoka. Hakuna neno I love you, I miss you, hakuna. Hakuna sugar wala nini. Lakini akiongea na wengine, yani anaongea mpaka anashika shingo, inauma. Ile inabidi uipige live. Ninaomba Mungu akusaidie. Sasa hilo utalimaliza wewe mwenye mchungaji wako yupo hapo. Usije ukatafuta nabii mtaani, sema amina. Mweleze wivu ulio nao na Mungu ameruhusu, na utaona mambo ya ajabu.
Ninatumaini uweza kumsikia Bishop Maboya aliyozungumza yote, na naamini yatafanya kazi katika maisha yako, yatabadilisha maisha yako, yatabadilisha fikra zako, yatabadilisha kila jambo ambalo umelipanga lifanyike kwa mwaka mzima na litaenda kufanikiwa. Kwako wewe ambao ungetamani kufika katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B, unakaribishwa sana. Ibada zetu ni kila Jumapili saa 3 asubuhi mpaka saa 8 mchana, na katikati ya wiki huwa tunakuwa na ibada mbalimbali zinaanza saa 9 alasiri mpaka saa 1 usiku. Kwa siku ya Jumapili huwa kuna kuwepo na usafiri wa bure kuanzia kituo cha mabasi cha Makumbusho na Mwenge kwenye mataa barabara ya Coca-Cola. Ukifika pale utakuta magari yetu ya Mlima wa Moto, utaingia mle ndani na usafiri ni bure kabisa. Na baada ya ibada utarudishwa katika kituo chako cha mabasi cha Makumbusho au Mwenge. Karibu sana na Mungu akubariki sana.